Wawezesha vijana wa Chapakazi na Catfish Group kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Ni fedha ambayo ilitokana na mapato ya ndani, zile 10% za vijana. Tulichukua sehemu ya milioni 96 tukawapatia vijana, tukawawezesha kutengeneza vizimba, wakanunua vifaranga, mbegu, lakini pia wakanunua na chakula cha kulisha msimu mzima. Leo baada ya kuwa tumefikisha ile target ambayo tulitegemea kwamba baada ya miezi 8 lazima samaki angefikia saizi hiyo, unaona tuko hapa tunashuhudia sasa vijana ambavyo wanavuna samaki wao, na tayari wateja kama unavyoona tayari wako hapa, wako tayari kununua, na ni matumaini yetu kwamba baada ya kununua watarejesha kile kiasi ambacho walikopeshwa kwa halmashauri. Hii ilikuwa ni kama vile majaribio kwa vijana. Je, kazi ambazo wanaweza kujibunia na kuleta changamoto kwa jamii inawezekana? Sasa kupitia Chapakazi na Catfish Group tumeona kumbe vijana wanaweza, na hakika wakirejesha hii tutakuwa tayari sasa kuwahudumia vijana wengine ili nao waje wajiunge na vijana wenzao hapa katika kujiajiri.
Kwa leo tunataraji kuvuna kiasi cha samaki 3,000. Ni kwa wateja tulionao kwa leo, kwa sababu tulikuwa tumeshaorodhesha nani anataka kiasi fulani na nani anataka kiasi fulani. Na idadi ya samaki 3,000 tunataraji kuuza kwa pisi. Wateja tumewaambia sisi tutauza kwa pisi samaki moja shilingi 5,000. Kwa ndicho tulichonacho sasa hivi, jukumu kubwa tulionao hapa, kama unavyoona watu wako hapa kwa ajili ya manunuzi ya samaki. Kwenye kizimba tulipandikiza samaki 36,000 kila kizimba, na tuna vizimba viwili. Maana yake tuna samaki zaidi ya 70,000 na kitu. Ambapo leo tunavuna samaki 3,000. Kwa zoezi la leo ni endelevu. Kwa tunaendelea, leo ndo tumeanza, lakini zoezi litakuwa endelevu mpaka tuvune samaki wote kwenye vizimba vyote viwili. Naomba sana wateja waweze kukaribia hili eneo la Igalagala ili waweze kujipatia samaki bora kabisa. Lakini twangu pia kwa vijana, fedha hizi tuliwezeshwa na halmashauri, tunapaswa kurudisha kwa awamu mbili ili zirejeshwe. Lakini nilikuwa naomba sana vijana wasikate tamaa au wasione kana kwamba hilo jambo haliwezekani. Linawezekana, waende wapeleke miandiko yao, wapewe hizo fedha ili waweze kuja kufanya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Ni kwamba sasa tunaenda kupanua zaidi, kwa sababu dhamira yetu angalau kwa mwaka tuwe tunazalisha zaidi ya tani 20. Matarajio yetu ya miaka 5, ndani ya miaka 5 tufikie uzalishaji wa kila mwaka zaidi ya tani 20. Kwa hiyo tunachoenda kufanya sasa hivi baada ya kuvuna, tutaongeza keji zingine kama kipato kitaruhusu, keji moja au keji mbili. Hayo ndo matarajio yetu kwa sasa.
Na tunategemea kwamba mavuno haya yamekuwa na mafanikio kwa kuwa kitu ambacho tulikuwa tumelenga ndio hicho ambacho tumevuna. Hata hivyo, tunawashauri vijana wengine ambao wana nia ya kujishughulisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba wakaribie manispaa ya Ilemela kwa ajili ya upatikanaji wa mikopo ambao tunategemea kutoa mkopo kila robo mwaka kwa ajili ya vijana ambao ni 4% ya mapato ya ndani ya halmashauri.
Katika mafungu yao ya vijana waelekeze kuwasaidia vijana wengi walioomba, hususan vijana wa mtaa wangu wa Rugeye. Kuna kikundi cha vijana Tuchangamkie Fursa wameomba, na wale vijana ndio waliomaliza elimu ya form 4, wengine msingi. Kwa kweli wamemaliza shule lakini hawana sehemu yote ya kuweza kujipatia kipato. Ukizingatia maeneo yetu yameshapata mradi wa halmashauri, viwanja vyote vimepimwa, na kama viwanja vimepimwa vinauzwa kwa Tanzania wengine. Kwa hiyo vijana wanaobaki wanakuwa hawana mwelekeo wa kupata ajira. Kwa hiyo wakipewa mikopo ya namna hii na wakapewa kwa haraka na jinsi walivyoona, basi watahamasika na watapata mahitaji yao ya kujikimu, wataendesha maisha yao vizuri, na kisha watakuwa ni wazazi wazuri kwa kesho wa kuelekeza watoto wao maisha bora.